Kwa majina mbele yenu nilikuwepo hapa, naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa tarehe 26 ya mwezi wa 6, tunatarajia tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 Jumamosi, katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuweza kwenda kuzindua uniform zetu. Tutakwenda kuzindua uniform zetu, tunasema muonekano wa sasa wa madereva bodaboda na bajaji. Katika uzinduzi huu madereva watavaa uniformu kwa kila wilaya. Tutakuwa tuna wilaya ya Temeke, tutakuwa tuna wilaya ya Kigamboni, tutakuwa tuna wilaya ya Ubungo, tutakuwa tuna wilaya ya Kinondoni na tutakuwa vile vile tuna wilaya ya Ilala. Lakini jambo hili litakuwa limebebwa sana na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala Bwana Edward Mpogolo, na alikuwa afike hapa, lakini nafikiri baadaye atajoin na waandishi wa habari kuweza naye kutoa maelekezo ya uniform. Lakini vile vile tutakuwa tuna sheli ambayo wauzaji wa vilainishi, lakini vile vile na tunatoa fursa kwa taasisi au makampuni yoyote ambayo atakayoweza kujoin na sisi kuweza kuja kuweka matangazo yao katika uniformu. Na hizi uniformu tumezitengeneza moja, kila dereva pale anapopata ajali au matatizo ajulikane anatoka katika wilaya gani na anapaki katika kituo gani. Kwa hiyo madereva wote watakuwa wako katika mfumo ambao tumewasajili katika mifumo. Kwa hiyo katika madereva, katika kuweka hilo tangazo vile vile madereva itakuwa ni moja ya wao kuweza kufaidika na lile tangazo ambalo litakalowekwa. Kwa mfano hapa tumeanza na Sheli, na vile vile Sheli hao ambao wauzaji wa vilainishi vya oili, na siku ya uzinduzi wa tarehe 29 watakuwepo pale, lakini vile vile hawa Sheli watafanya service bure katika pikipiki zote zitakazokuja pale katika uzinduzi. Sasa nikirudi katika uniform zetu tutakuwa tunazo za wilaya tofauti. Hii itakuwa ni uniformu ambayo tutakwenda kuizindua tarehe 29, itakuwa ni ya wilaya ya Kinondoni. Baada ya wilaya ya Kinondoni, hii tunakwenda kuizindua, hii itakuwa ni uniformu ya wilaya ya Ilala. Baada ya tutakuwa tuna ya Ubungo. Baada ya Ubungo tutakuwa tuna uniformu na ya wilaya ya Kigamboni. Baada ya wilaya ya Kigamboni tutakuwa tuna uniformu ya wilaya ya Temeke. Lakini katika tukio hili la uzinduzi wa hizi uniformu tutakuwa tuna waziri wetu wa TAMISEMI Bwana Mohamed Mchengerwa, yeye ndo tutakuwa naye katika uzinduzi huu wa hizi uniformu. Kwa hiyo tunawaomba madereva wajitokeze kwa wingi, waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile bado kutakuwa kunaendelea zile fursa za mikopo kupitia benki ya CRDB benki, ambao ndo wao wanatuwezesha kuweza kupata bajaji na kuweza kupata bodaboda. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, nipende kuwakaribisha madereva wote katika huu uzinduzi, lakini tupende kukaribisha makampuni yote kwamba tumefungua fursa hizi za waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wale ambao wanahitaji kutujoini wanaweza wakafika katika siku ya uzinduzi, basi tukawapa ule utaratibu. Kwa kusema haya machache, napenda kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru madereva na viongozi wote wa wilaya Temeke, Kinondoni, Ubungo, wote tuliofika hapa katika utambulisho wa hizi uniform zetu. Napenda kuwashukuru sana, lakini na mwisho tumalizie kwamba tuhakikishe madereva wote ambao hata hamjasajiliwa muweze kuwa katika mifumo. Katika mifumo ndio itaweza kutusaidia madereva kote kote. Tuna changamoto nyingi tunapopata ajali, matibabu, lakini utakapokuwa kwenye mifumo tutakuja na mambo ya kuweza kulipiana bima za afya, bima za ajali na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa kusema machache, napenda kuwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante. Epika.
Shirikisho la Vyama vya Madereva Pikipiki Mkoa wa Dar es Salaam, SHIVYAMAPIDA, Ndugu Ngereza Pateli, mwakilishi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA, viongozi na wafanyakazi wenzangu wa CRDB Bank Foundation, viongozi na wafanyakazi wa Shirikisho la Vyama vya Madereva Pikipiki Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu waandishi wa habari, habarini za mchana. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu na kushiriki katika mkutano huu. Tunathamini sana uwepo wenu na mchango wenu katika kueneza taarifa muhimu Katika jamii yetu. CRDB Bank Foundation inajivunia kuwa sehemu ya maandalizi ya hafla ya tarehe 29 Juni mwaka 2024 ambapo tunatarajia kwenda kuzindua uniformu za madereva wa vyombo vya usafiri, nikimaanisha madereva wa pikipiki pamoja na bodaboda. Hafla hii ni matokeo ya ushirikiano mzuri kati yetu na shirikisho la vyama vya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Ndugu waandishi wa habari, azma ya CRDB Bank Foundation ni kuchochea ustawi wa jamii na kukuza ujumuishi wa kiuchumi. Tunatambua kuwa madereva bodaboda ni kundi muhimu sana katika jamii yetu. Kazi yao ni kutoa ajira kwa vijana wengi nchini na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa kila mtu. Tunatoa pongezi sana kwa serikali kwa jitihada zake za kurasimisha kundi hili la bodaboda. Hatua hii imeleta faida kubwa ikiwemo kuongeza usalama wa barabarani na kuboresha mazingira ya kazi kwa madereva hawa. CRDB Bank Foundation inajivunia kushiriki katika jitihada hizi kwa kushirikiana na serikali pamoja na shirikisho la madereva bodaboda katika kukamilisha zoezi la urasimishaji na kuanzisha jukwaa la uwezeshaji la kiuchumi kupitia SACCOS ya shirikisho la madereva wa vyama vya bodaboda jijini Dar es Salaam. Tukiwa ni taasisi ya kizalendo inayojitokeza katika uwezeshaji wa makundi maalum, makundi ya kiuchumi ikiwemo vijana kupitia programu yetu ya Imbeju, tunajivunia kuwa sehemu ya kufanikisha malengo haya. Ndugu waandishi wa habari, kupitia programu yetu ya Imbeju, katika ushirikiano huu tumejipanga kikamilifu kutoa elimu ya fedha kwa madereva pamoja na kutoa mtaji wezeshi kwa kila dereva. Mitaji wezeshi itasaidia katika kupata sare maalum ikiwa ni sehemu ya utambulisho wao pamoja na ada ya usajili na michango mbalimbali ya kuanzia katika sakosi yao. Kupitia ushirika huu, madereva wa bodaboda wataweza pia kuunganishwa na akaunti yetu ya Imbeju. Akaunti hii haina makato. Kupitia akaunti hii wataweza kufanya malipo kwa urahisi, lakini pia wataweza kupokea malipo kutoka kwa abiria wao kwa urahisi, lakini pia wanaweza wakapata bima ya biashara pamoja na fursa nyingine nyingi ikiwemo mafunzo na mitaji wezeshi. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwaalika madereva wote kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ushiriki wao ni muhimu sana kwani utawapa fursa ya kuwa sehemu ya urasimishaji wa shughuli zao za kila siku. Aidha, hafla hiyo pia ni nafasi ya kipekee kwao kupata elimu na fursa za kiuchumi zitakazosaidia kuboresha maisha yao kupitia fursa mbalimbali zinazotolewa na taasisi ya CRDB Bank Foundation pamoja na shirikisho la madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho, nirudie tena kwa kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari na niwaombe mtusaidie kuwafikishia bodaboda taarifa hii ili waweze kushiriki kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024. Asanteni sana.